Yuko wapi mpenzi wangu? Yuko wapi mpenzi wangu Zita?
Yuko ndani.
Nisikilize, sikuja hapa kuhubiri Injili. Mtoe mpenzi wangu niondoke naye.
Shakwambia yuko ndani.
Mwachie mpenzi wangu niondoke naye kabla sikufanya kitu kibaya. Labda hujanijua. Mimi naitwa Mdudu wa Mungu aka Kaswende. Nawasha asubuhi, mchana na usiku. Ah. Ngoja nikuonyeshe.
Dunia si yetu sote, mwanzo ulisema. Nakumbuka sauti yako ya mwisho kusema, unazurumu yangu nafsi, utalipa kiama. Mama.
Shamaliza kazi.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, Mama. Ni maumivu tu, chungu moyoni, haya kamwe maisha hayaelezeki. Ufukara huu mwisho wake lini?
I'm sorry mama, I'm sorry mama, I'm sorry mama, I'm sorry mama. Nawaza na kuwazua, kwa nini yametokea hizi tamaa za dunia, moyo wa mama kutoa, walinijaribu nikakubali.
Mama, kwa sheria ya serikali inabidi utoe mapato.
Sikilizeni vijana wangu niwaambie. Hapa mnaponiona, huu msingi ni wa shilingi 5,000 tu. Sina pesa ya kuwalipa kwa sasa.
Mama, tii sheria bila shuruti, tunaomba tupatie hiyo pesa, la sivyo tutakachokifanyia ni kibaya sana.
Sikilizeni nyie vijana niwaambie. Nimeshawaambia hela sina kwa sasa. Hiyo pesa ya kuwalipa nyie mimi naipata wapi? Na kama mnataka kufanya, basi fanyeni chochote mnachokitaka.
Ah, wewe mama unadharau. Sasa kuonyesha.
Ah, hivi wewe dada unajikuta nani wewe? Yaani unakuja tu kwenye biashara yangu unafika unaimwaga chini.
Mtoe ushuru kwa wakati.
Dada naomba uniache. Naomba uniache. Wewe dada naomba uniache. Niachie. Naomba uniachie. Dada naomba niachie. Heshima yako.
Sema nini Panado? Naona leo hata hujakaa sawa.
Oa eh.
Oya we.
Oa, mamako anapigwa kule.
Oya, singeli dharau ujue hizi.
Kweli kweli anapigwa kule mama yako.
Una uhakika?
Kama vipi?
Kweli anapigwa kule.
Oya, Panado, Lingu. Oya, tuondoke.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Eh? Oya wewe sikia. Wewe unafanya nini? Eh? Mbona mnamka? Mbona
Oya, bibi kubwa.
Ndio. Wote. Oya, oya. Siku nyingine mkizingua nitawaueni, mmesikia nyinyi? Ah, ondokeni hapa.
Tena na maajabu yake sana, usiseme umemaliza bwana, kuna mengi hujayaona haya. I'm sorry mama.
Sijachukua bega.
Wene nini? Kinachokuchekesha kitu gani?
Anangwe.
Kuja nicheke kwenye kapu. Wasisikie majirani.
Wewe kinachokuchekesha kitu gani? Kuna nini cha ajabu hapa ambayo hujawahi kukiona?
Kisa na mkasa kiita kukuta da sibidi kwanza machozi nafuta. Kisa nini? Maana kazi yake ni kuzulia sasa. Mbona iko chini? Pekeshi mtume.
Wewe unataka kujua nini? Au mbea tu ndio uliokuleta eh?
Anyway, shida nini? Mbona imeshuka? Eh? Tupe stori yake kwa ufupi.
Ipo siku utakuja kuvaa kitu bila shida yake. Nilikutana na kichwa. Iko kichwa kilikuwa kigumu sana kutoa hela. Nimekilikishana nacho mule ndani. Yaani kwamba si yani mlinzi angetukuta kale. Ungekuta. Sasa wakati ananipa ile hela nikawa naitafuta yengo nikaa sioni. Nikasema niachane nayo tu niondoke. Lakini nashangaa sasa mbona
Hii habari nzito hii. Sasa kwa hiyo jana usiku ukaja tu bless. Yayu. Ukaa tu bless. Yuyu. Hujui kizibia mfuko kiko wapi. Sasa na huyu mwenye tabia za kukopa nani? Nani? Ah, shamniua. Alikukopa shamniua. Ay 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 ay. Ah. Ai mamangu, bega langu. Umenipiga? Hakuna miguu ya kuku hii habari ya Hilali kanipiga. Majirani.
I'm sorry mama, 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 I'm sorry mama. Sana kuwazua, kwa nini yametokea?
Wewe, mkubwa hajaumia?
Hajaumia sana kidogo.
Sema sikia, ujue unazingua wewe. Wewe unazingua ujue. Mimi nimekwambia wale wajinga tuwamalize.
Oya mdu wa Mungu, kumbuka kile chombo cha dola. Ukiua mwanangu ile kesi jela mwanangu.
Wewe unazingua segelea nini bwana? Mdudu wa Mungu akaagi jela hata siku moja. Yaani wale tungekuwa tumepiga tumeua kabisa. Yaani kuku kama wale sio kuwachekea. Si umeona bi mkubwa alivyomsandalisha? Alafu bi mkubwa naye unazingua. Kila siku unaona mimi ni mkorofi, kila kikitokea unaona mimi mkorofi. Umeona sasa walivyokusandalia? Umeona sasa? Kwanza hebu tuambie ilikuwaje kwanza?
Wanangu, mimi hata sielewi, maana nilikuwa kwenye biashara zangu, nashangaa tu wanakuja watu hata nisiowajua, wananidai eti niwape ushuru. Wamenizalilisha sana, tena wamenipiga sana, nilikuwa hata sina cha kufanya.
Hey! Mr. Zandu. Yaani umeisha kweli. Yaani umeisha. Sasa na wewe kwa nini yaani hujamaliza ndani na kuja kumalizia hapa na wewe? Yaani tukitoka hapa tukienda huko kashaza vagaza mjini, yani tushaibika. Yaani wewe leo unachosha, wewe unaboa. Kwani hujamalizia huko ndani? Hem, tuondoke na usinichanganya.
Ala jambo langu la
Ulimwengu mama, siku zote unafunza vingi, yote kutafuta shilingi.
Umeona? Afu bi mkubwa kila siku mimi nakwambiaga wewe unaona kama mimi mkorofi. Umeona sasa walivyokuzalilisha? Mtaa mzima wote huu kila kitu yani kimeshachafuka. Yote mamake mdudu kapigwa. Sasa si michango ya dharau hiyo hapo hiyo. Umeona sasa wewe? Afu nakwambia unajifanya jela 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 ndio nini sasa?
Kaswende, hizo pigo sizo. Unataka pigo sizo, acha kuwaka. Piga ndugu yangu anaanza zote za fujo kwa wale migambo.
Mwanangu, mimi nimeamua tu kumwachia Mungu. Na Mungu ndo atakayenilipia. Mwanangu, kumbuka wale ni polisi. Mnaweza mkafanya maamuzi magumu mkaishia pabaya.
Mama, achana na hizo habari. Polisi polisi kitu gani? Mi mara ngapi nishaingia ndani na nishatoka. Mi nishafanya mambo makubwa bi mkubwa, we acha tu. Sema siku nyingine wakirudia, oya, oya. He, utajua mi nani. Yaani hapo ndo utajua mi nani.
Mimi niko ndani.
Ulimwengu mama, siku zote unafunza
Oe, michoro hiyo bi.
yote kutafuta shilingi.
Sema nini? Shampata yani hata sielewi wala nini.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mama.
Mambo mengine ya kijinga, yani ya kijinga sana ya shika.
I'm sorry, I'm sorry.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Dunia ina mambo mengi sana, tena na maajabu yake sana. Usiseme umemaliza bwana, kuna mengi hujayaona.
Wewe umefuata nini hapa? Wewe si nilishakwambia usiwe unakuja hapa nyumbani. Ah, kilichokuleta hapa nyumbani kwetu ni nini?
Oya, zitasikia bwana. Wewe unajua kupenda wewe? Mimi nishakupenda ndo maana nimekuja hadi hapa kwenu. Mimi ningefanya nini?
Basi ongea taratibu jamani. Mama yuko ndani akisikia.
Wewe muda mrefu mimi nakupigia simu zangu uokoti wala nini? Wewe unadhani mimi ningefanyaje?
Basi ongea taratibu jamani. Sasa si uniulize taratibu. Wewe unajua kwa sababu mimi sijapokea simu jamani. Simu sijapokea simu alikuwa nayo mama.
Sikia, usinichanganye ujue. Wewe simu yako tangia lini akakaa nayo mama yako? Eh? Wewe tangia lini simu yako akakaa nayo mama yako? Wewe sema tu unanizingua. Sikiliza, ujue msela akipenda anapenda kweli. Mimi nakupenda ujue, usitake kunichanganya.
Wewe naomba unisikilize, usinitafutie matatizo. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwetu. Sitaki matatizo na wewe Kaswende. Naomba uondoke.
Ah.
Ah, kwa hiyo unanizingua, si ndio? Sasa sikiliza, kama vipi tuondoke wote magetoni.
Nayuta kukuondoa ni bado mapema. Dunia si yetu sote, mwanzo ulisema. Nakumbuka sauti yako ya mwisho kusema, unazurumu yangu nafsi, utalipa kiama. Mama, napiga goti, mikono juu nanyosha, mi mkosefu kwa hizi dhambi najiosha.